Ni kwamba wapelelezi wa jinai wanaendelea kuchunguza kiini cha mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop aliyepatikana nyumbani kwake huko Iten, kaunti ya Nandi.
Naam, hii leo maafisa wa DCI walifika katika boma la Tirop kukusanya ushahidi zaidi. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Ni siku ya tatu ya uchunguzi wa mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop. Maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji walifika nyumbani kwake Tirop kuchukua kanda ya video ya CCTV itakayosaidia kubaini kiini cha mauaji ya mwanariadha huyo. Vilevile wapelelezi wa DCI walifanya mahojiano zaidi na watu wanaoaminika kuhusika na mauaji ya Agnes Tirop. Wanariadha wenzake Tirop vilevile walikuwa wanatarajiwa kufika nyumbani kwake Tirop kwa maombolezi, ila wakahairisha ziara yao.
Tumekuwa tukiongea na yeye most of the time akienda race. Tunatakiana mazuri. Alikuwa ananiambia maybe in future I will run marathon to half marathon and to go marathon. Alikuwa namueleza everything is possible cause hata mimi sikuwa nimekimbia marathon na nikakimbia mzuri.
Washukiwa kwenye mauaji hayo akiwemo mumewe Tirop Ibrahim Kipkemoi Rotich wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kusomewa mashtaka, huku upasuaji wa maiti pamoja na mipango ya mazishi ikitarajiwa kufanyika wiki ijayo. Agnes Tirop ambaye ni bingwa wa dunia mara mbili wa almasi alipatikana ameuawa siku ya Jumatano nyumbani kwake mjini Iten, kaunti ya Nandi. Ben Kirui, runinga ya Citizen.